Hizi bilioni hizi ambazo hii peke yake bilioni 12, si ndivyo? Bilioni 12. Ajira za vijana wetu mnawaona wanatunza familia zao, wanasomesha ndugu zao, vyakula vinavyoliwa hapo hotelini. The multiply effects ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Kwa hiyo kwa kweli tuwa facilitate. Mimi nimefurahi sana kwamba ni kampuni ya Kitanzania kabisa, na hao wageni mnaotuletea safi sana. Ununuzi wa bidhaa za humu ndani nimekuwa naangalia sana, kwani hayo mawe yametoka wapi? Si yamekuja hapa kwa nguvu ya Mtanzania? Kodi inayolipwa, huduma kwa wananchi wanaozunguka hapa, ambao wameueleza vizuri sana. Lakini napongeza sana wazo mlilo nalo la kufika mahali kwamba muuze walau 49% ya hisa ili kuongeza umiliki wa Watanzania. Ni wazo jema sana. Vijana wetu wa Kitanzania mnaofanya kazi hapa, ni fursa adimu, kama ambavyo mzee anawasifia hapa, itumieni kwa uadilifu. Mara nyingi tunaharibikiwa kwa sababu tu inafika mahali mwekezaji anashindwa kuamini hata ndugu zake. Tunaenda kutafuta huko kwa sababu ya mambo ya hovyo hovyo ambayo tunafanya. Kwa hiyo muendelee namna hiyo, mkaendelee kuwa mfano wa kupigiwa mfano. Kawe mfano kwa vizazi vijavyo na vijana wengine kwamba tunaweza tukajenga nchi yetu humu humu. Uaminifu ni shida kweli kweli. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wetu, na iwe ni ujumbe kwa vijana wengine wa Kitanzania kuwa waadilifu na wachapakazi kila mnapopata fursa, kwa faida yenu, familia zenu na ndugu zenu, lakini kwa taifa letu la Tanzania.